Shalom, ninatumaini unaendelea vizuri na unaendelea kubarikiwa. Leo tena tutaenda kujifunza kipindi kingine cha mahusiano. Baada ya video iliyotangulia ambayo tulijifunza jinsi ya kumjua mwanamke anayekupenda kwa vitendo. Leo tena tutaenda kujifunza ya kwamba jinsi ya kumjua mwanaume ambaye anakupenda. Upendo si maneno tu, upendo unaambatana na vitendo. Na kama hujaangalia ile video ya namna ya kumjua mwanamke anayekupenda, unaweza ukabonyeza linki hapo juu na ukaenda kuitazama, nayo itakubariki. Sasa jinsi ya kumjua mwanaume ambaye anakupenda. Mwanamume ambaye anakupenda atakuonyesha upendo wake kwa vitendo vifuatavyo. Nami nimekuandalia vitendo baadhi ya vitano tu ambavyo mwanaume anakupenda utaweza kumgundua kwavyo. Na kitendo cha kwanza kabisa, mwanaume huyu ambaye anakupenda atakuheshimu pamoja na kukuthamini. Mwanaume anayekupenda atahakikisha anakuheshimu, atahakikisha pia anakuheshimisha, atahakikisha anakuthamini, lakini pia atahakikisha anakuthaminisha. Yaani inamaanisha hivi, mwanaume ambaye anakupenda kwa upendo wa ukweli na wa dhati atahakikisha ya kwamba anakupenda, hata kudhalilisha kwa maneno, hata kudhalilisha kwa vitendo, hata kuumiza kwa maneno, hata kuumiza kwa vitendo pia. Yaani matendo yake yatakuwa ni matendo ambayo yanakupa heshima, yanakupa thamani. Yaani hatahakikisha kabisa anakutambulisha mbele za watu kwa kukuheshimu. Ukiona wewe ni mwanamke alafu unasubiri wewe ndio umtambulishe mwanaume wako mbele za watu, ujue ya kwamba ana sense ya kutokupenda. Lakini mwanaume ambaye anakupenda atajivunia anapokuwa mbele za watu, atakuonyesha, atakutambulisha kwa ndugu, atakutambulisha kwa marafiki, atakutambulisha. Leo tuna mitandao ya kijamii, atakutambulisha huko kwenye mitandao ya kijamii kwa nafasi hata za kukuposti na nyakati zile nzuri za upendo na nini, atajaribu kukuweka, hata kuficha, atakuwa anakuthaminisha. Hata pale ambapo unajisikia uko duni, unajisikia hauna thamani, yeye atajaribu kuonyesha thamani yako. Pale ambapo wewe mwenyewe unadhani labda una dosari mbaya, labda hauonekani vizuri, atajaribu kukuonyesha kwa thamani yako. Na huyu mwanaume ambaye anakupenda hatafanya ujihisi duni, bali atakuinua. Ukisoma katika kitabu cha Ruthi utagundua hapa kuna mwanaume alikuwa anampenda, na ile sura ya pili ukisoma fungu la 8 utagundua Ruthi alikuwa anapendwa na Boaz. Alikuwa anapendwa na Boaz, na Boaz alikutana na Ruthi alipokuwa ni mwanamke wa chini, wa hadhi ya chini, mwanamke ambaye anaokota masazo, anaokota masalia kwenye mashamba, mwanamke ambaye ni maskini, mwanamke ambaye ni mgeni katika ile nchi. Kwenye yale mazingira ni mwanamke ambaye anakataliwa. Lakini Boaz anapomuona mwanamke huyu wa hadhi ya chini, Boaz anamwambia katika kile kitabu cha Ruthi sura ya 2 na ile fungu la 23, lile fungu la 8 mpaka la 23, utasoma hicho kisa kwa wakati wako. Sasa mimi nitasoma fungu la 8 tu. Boaz akamwambia Ruth, sikiliza binti yangu, usiende kuokota masazo katika shamba lingine, wala usitoke hapa, bali dumu katika kukaa hapa karibu na wajakazi wangu. Unamuona huyu Boaz alikuwa ni mtu ambaye ni tajiri, ni mtu mwenye uwezo, ni mtu mwenye nafasi yake wakati huo, lakini anamuona mwanamke ambaye ana hali ya chini, lakini anamthamini jinsi yule mwanamke alivyo, anampenda yule mwanamke alivyo, na hivyo akamthaminisha huyu mwanamke ambaye alikuwa na hadhi ya chini na kumfanya kutoka katika uduni na kumweka katika utukufu. Mwanaume ambaye anakupenda lazima atakuheshimu, atakuthaminisha pia, na atakuweka katika hali ambayo itaendelea kukaa kwenye heshima. Sifa ya pili ya mwanaume ambaye anakupenda, atajitolea kwa ajili yako. Atajitolea kwa ajili yako. Yaani mwanaume ambaye anakupenda atakupenda na atajitahidi, unahakikisha unakuwa mahali salama na atahakikisha utakuwa umefurahi. Lakini mwanaume ambaye anakupenda atahakikisha atakuwa tayari kujinyima kwa ajili ya ustawi wako. Mwanaume ambaye anakupenda atapanga maisha yake kwa namna ambayo inakuhusisha. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 29 fungu la 20, Biblia inasema basi Yakobo alimtumikia Labani miaka 7 kwa ajili ya Raheli, naye akaonekana machoni pake kama siku chache tu, kwa sababu alimpenda. Yaani huyu Yakobo alikuwa anampenda Raheli, na hivyo ikambidi akafanya kazi miaka 7 ili aweze kumpata, na mwishowe hakupewa.
Baadaye akaambiwa kama unampenda tena ufanye miaka mingine 7. Kwa hiyo jumla alifanya miaka 14. Huyu mwanaume anaonyesha kujitoa, anaonyesha kumvumilia ili asubiri. Mwanaume ukimuona ana haraka, hawezi kukusubiri, hawezi kukuvumilia, ujue ya kwamba huyu mwanaume hajakupenda. Mwanaume ambaye anakupenda atakusubiria, hata ukimwambia miaka 3, miaka mingapi, atakuwa pale kwa ajili ya kukusubiria, kama ambavyo Yakobo alimsubiria yule mwanamke anayempenda Raheli kwa miaka 7 ya kwanza na akamkosa, na hatimaye tena akamsubiria kwa miaka mingine 7 ikakamilika 14. Lakini alifanya hayo yote, Biblia inasema haikuonekana kama siku chache, kwa sababu nguvu ya upendo ilikuwa ndani yake. Kwa hiyo mwanaume ambaye anayekupenda atafanya hiyo sifa. Lakini sifa ya tatu ni kwamba atakulinda na kukuhifadhi. Mwanaume ambaye anakupenda atahakikisha utakuwa katika mazingira salama, atahakikisha mambo mabaya hayatakuzuru, atahakikisha mambo ambayo yanaweza yakaleta hatari kwako hayataweza kuleta madhara, kwa sababu yeye yuko pale kwa ajili yako. Hata ruhusu upitie shida bila yeye kuwa msaada, kwa sababu yeye anapokuwa msaada kwako ndo anajisikia ndio wanaume, ndo ameonyesha wanaume. Kwa hiyo mwanaume ambaye anakupenda atakusaidia pale wakati unapitia changamoto, atakuwa pamoja na wewe, atahakikisha anakuinua na kukusaidia, hata kuacha peke yako ule wakati wa changamoto. Na huyu mwanaume anayekupenda atahakikisha ujisikie uko mahali salama katika mikono yake. Na ndio maana utagundua hata Yusufu ambaye alikuwa ni baba yake na Yesu, wakati mama yake na Yesu anakumbana na hatari kubwa ya mtoto Yesu kuweza kutaka kuuawa na Herode, alitamani kumuua huyu Herode, kumuua Yesu, lakini huyu mwanaume akasimama pale. Ukisoma Mathayo 2 fungu la 14, akainuka akamtoa mtoto na mama yake usiku akaenda zake Misri. Unaona huyu mwanamume ambaye analinda mwanamke wake, analinda na mtoto wake, yuko pale kwa ajili ya kuonyesha ulinzi. Kwa hiyo hiyo ni sifa nyingine ya tatu ya mwanaume ambaye anakupenda. Lakini sifa ya nne ya mwanaume ambaye anakupenda, atakuwa mwaminifu na mkweli. Mwanaume ambaye anakupenda hata kudanganya. Mwanaume ambaye anakupenda atakuwa mwaminifu na kweli. Maneno yake yatakuwa si maneno tu, ni maneno ambayo yanaambatana na ukweli katika vitendo. Anaposema anakupenda, hautayasikia tu yale maneno, isipokuwa utaona pia na vitendo kwa ukweli kabisa, akionyesha jinsi anakupenda. Utagundua hataweza kuruhusu kucheza na hisia zako, atazisikia hisia zako za kweli, atazungumza kwa ukweli hata pale unapokuwa ni ukweli mgumu, ataweza kukwambia. Mwanaume anayekupenda hatakuwa na michepuko, atakuwa na uhusiano na wewe tu, atakuwa na uhusiano mmoja na wewe tu, hawezi kuwa na mchepuko. Na ndio maana utagundua hata katika kitabu cha Hosea 3 fungu la kwanza mpaka la 3 utagundua kuna kisa cha uaminifu wa mwanaume mkubwa, mwanamume ambaye alikuwa na mapenzi ya dhati ambaye anaitwa Nabii Hosea. Alimpenda mwanamke ambaye anaitwa Gomeri. Hosea alikuwa na nabii ambaye alipewa agizo na Mungu ya kwamba mpende mwanamke ambaye ni kahaba, mpende mwanamke ambaye hana heshima nzuri ya kimtaani. Lakini huyu mwanaume alimpenda kwa dhati mwanamke ambaye hakuwa mwaminifu, mwanamke ambaye hakuonekana na sura nzuri ya kijamii, lakini alikuwa pale kwa uaminifu akimpenda kwa dhati na akaweza kuweza kumchukua na kujitahidi kumweza kumfanya kuwa bora. Na hapa utagundua katika Hosea 3 fungu la kwanza, Bwana akaniambia, enenda tena umpende mwanamke apendwaye na rafiki yake, lakini ana mpenzi mwingine, kama vile Bwana alivyowapenda wana wa Israeli. Hosea tunamuona alikuwa na upendo ambao unaaksi upendo wa Mungu, kwamba ni mwaminifu yeye, sio anangoja uaminifu. Yaani mwanaume anayekupenda hata ngoja uaminifu wako, atakupenda yeye kwa sababu ni mwaminifu. Na upendo huo ndio unaakisi upendo wa Mungu, ya kwamba Mungu anatupenda sisi ambao ni wake zake, yani wanadamu wote tunaitwa ni wake za Mungu. Anatupenda si kwa sababu sisi ni waaminifu, lakini anatupenda kwa sababu yeye ni mwaminifu na yeye ana upendo. Lakini sifa nyingine ya mwanaume ambaye anakupenda, sifa nyingine ya mwanaume ambaye anakupenda, atakuhimiza uwe bora na atakuhimiza umtumikie Mungu. Mwanaume ambaye anakupenda hataongelea tu habari ya sex, hataongelea tu habari ya maisha, ataongelea habari ya Mungu, kwa sababu Biblia inatuhimiza ya kwamba katika Matendo 18 fungu la 26, Biblia inatuonyesha ya kwamba Akila na Priskila ambao walikuwa ni wenzi hawa walimfundisha Apolo kuwa na njia ya Mungu na kuwa na usahihi zaidi. Waliweza kumshauri kuwa na hekima, waliweza kumshauri kuwa bora. Ukisoma katika Matendo 18 fungu la 26, Biblia inasema hivi: basi walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza jinsi njia ya Mungu kwa ushahidi zaidi. Hawa mwanaume hapa tunamuona mwanaume ambavyo anampenda hapa Paulo, anaweza kumfanya kuwa kitu kilicho bora. Hamuelekezi tu habari nzima ya maisha, atamwelekeza mambo ya Mungu, atamkumbusha kuomba, atamkumbusha kufunga, atamkumbusha kumtolea Mungu, atamkumbusha kuwa na Mungu. Kwa hiyo hizo ni sifa za mwanaume ambaye anakupenda. Lakini sifa nyingine ya mwanaume ambaye anakupenda, sifa ya sita ya mwanaume ambaye anakupenda, atawajibika kwa mahitaji yako ya muhimu. Mwanaume ambaye anakupenda atawajibika kwa mahitaji yako ya kihisia na ya kimwili na hata ya kifedha pia. Mwanaume ameumbwa kuwa kama kwa sura ya Mungu. Mungu moja ya sura yake ni kwamba yeye ni source, yeye ni provider. Mwanaume ambaye anakupenda atakuhudumia, atakuhudumia, hatakuhudumia. Hautahitaji wewe mwenyewe umwambie nihudumie. Yeye mwenyewe automatic atakuhudumia. Mwanaume ambaye anakupenda atawajibika kwa mahitaji yako, kama ambavyo Paulo anasema katika Waefeso 5 fungu la 25, Paulo anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kwa hiyo mwanaume ambaye anakupenda atakuwa na sifa za kuwa tayari kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha maisha yenu yanakuwa bora. Atakuwa na sifa ya kutokuwa mvivu wala mtu wa kuzurura zurura. Atakuwa ni mtu mwenye focus kwa ajili ya kujiwekeza na kujiweka vizuri kwa ajili ya maisha yenu ambayo yako bora. Atajitahidi kuwa sehemu ya maisha yako, si tu kwa kukupenda tu kwa maneno, lakini kwa vitendo, akijali hisia zako zote. Na hizo ni baadhi ya sifa za mwanaume ambaye anakupenda. Kama hizo sifa hana, ujue hajakupenda, kwa sababu kama akikupenda automatic ataonyesha hizo sifa. Sijui umepata uzoefu gani wewe kama mwanaume, unaweza ukaongezea baadhi ya sifa hapo kwenye comment. Lakini pia sijui umepata uzoefu gani kama wewe mwanamke, unaweza pia ukaandika kwa uzoefu wako hapo kwenye comment, na wote tukajifunza kwa pamoja. Mungu akubariki. Enyi waume, wapendeni wake zenu. Enyi wake, watiini waume zenu. Mungu na akubariki.